Ninafurahia sana. Nawapongeza kwa kazi njema ambayo mmefanya na kwa bidii yenu. Unajua kusoma ni kujitoa na mmejitolea, na ndio maana leo tuko hapa kuwasherehekea. Si wamefanya kazi njema? Basi tuwapigie makofi kwa jina la Yesu. Amen. Pongezi sana kwa sababu ya kujitoa na kwa sababu ya kukubali kusoma. Leo mimi ningependa tu kuchukua nafasi hiyo kuwaleteeni mkubwa wetu shuleni, na kwa sababu yuko, singependa kunena maneno mengi. Akichukua nafasi hiyo atatuletea neno na kisha ataendelea na kazi ambayo anaijua sana ya kuwatunuku wanafunzi hawa ambao wamekuwa wakisoma kuwatunuku vyeti vyao. Kwa hivyo ningependa tu tusimame tuweze kupokea mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu kwa furaha. Praise the Lord. Nataka tuombe kwanza kisha tukaweze kumpokea ili akaweze kutuletea neno la Bwana na kisha akaweze kuendelea na kazi iliyo mbele zake. Je, tuko tayari? Are we ready? Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako. Tunaomba neema yako iwe juu yake anapoendelea na kazi iliyo mbele zake. Funike kwa wingu la utukufu na nguvu zako na umuongoze. Nasi Bwana tunafungua mioyo yetu hasa tunapopokea neno lako kupitia kwake. Acha nene na mioyo yetu kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe daktari kwa jina la Yesu, shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuketi tafadhali, ili kwamba tuweze kutulia uweponi mwake Mungu tunapomsikiliza jinsi ama vile ambavyo amekusudia kunena pamoja nasi siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Niruhusu nianze katika hali ya kumshukuru Bwana sababu ya neema yake kuu, na nimshukuru pia sababu ya upendo wake, nimshukuru sababu ya ulinzi na kibali ambacho amenipa kuweza kufika mahali hapa leo hii. Imegharimu neema yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka jana usiku niliongea na Bishop. Nilikuwa na challenge wakati ambapo nimetoka nyumbani. Nimesafiri jana kutoka Bungoma. Nilianza safari nilikuwa nimechelewa kidogo sababu ya majukumu mengi, but nikaribia kufika Nakuru town, my car broke down, na nilikuwa kwa highway na ikawa kwamba iwezi kusukumwa, maana haingeweza kujitoa yenyewe. Bwana asifiwe sana. But kama vile wamesema wote, it's good to have friends. Amen. It's good to know people and to have friends. Praise the name of Jesus. So because of the grace of God, I know in almost every town I thank God that I have a friend. So ilibidi nikafikiria mara moja, maana nilikuwa kwa highway na kulikuwa na jamu kubwa sana. Nashukuru Bwana maana pia Mungu anatujua. Kulikuwa na grupu kubwa ya bodaboda on the other side of the road, lakini gari iliposimama tu na nikaweka hazard, mmoja akaruka barabara mara moja, akakuja mara nilikuwa kaambia ni shida gani naweza ikakusaidia, kama ni kusukuma nisimamishe hii magari tusukume tuweke kando. Kaambia kwamba hii gari hatutaweza kusukuma, maana haiwezi kujipeleka. Njia pekee ni kwamba inahitaji breakdown. So najaribu kupiga hesabu vile nitafanya, maana mimi ni mgeni eneo hili, mimi nikipita ninapita. Naambia hapa breakdown ziko kule chini na zingine ziko kule juu. So tufanye namna gani? Kaambia wewe ndio utanisaidia, maana nilikwambia mimi nikupita napita. Apiga hesabu akasema hapana, ilikuwa karibu hiyo roundabout ya kuingia town hapo karibu medical. Kaambia pale kuna traffic saa hii, wacha niende nimuone, wanakuwa na namba za breakdown, najua kwamba atanipa namba. So akateremka mguu akaenda kwa traffic, traffic akapiga simu kwa breakdown moja. Na vijana wengi wakajaribu kuja hapo, akarudi akaambia jihadhari na akaambia hawa ninawajua, najua vile wao ni handle.
Mzee nikamwambia gari iko sawa, haiwezi kusukumwa na mimi pia niko sawa. So waliposikia hivyo wakakick off wakaanza kwenda. Nasema kama nivyo tulikuwa tunakwambia hakuna kile mtanisaidia. Niko sawa kabisa na hapa nitatoka. Bwana asifiwe sana. But finally, to cut the story short, breakdown ilikuja, wakainua gari juu wakavuta, wakanipeleka kwa garage. Meantime nilikuwa nimepigia one of my friends ambapo anauza parts za magari hapa Nakuru. Kaniambia kwamba baba, sina hiyo umeitisha hiyo sina, lakini kwa heshima yako na yangu, wacha nipigie ndugu yangu saa hii na nimuulize kama ako nayo. Thank God alipopiga simu ikapatikana. Kaambia kwamba nimepata ako nayo, nimempatia namba yako, anakupigia tu saa hii muongee na yeye. Kanipigia, tukaongea, tukanegotiate, nikatafuta pesa kwa marafiki. Bwana asifiwe sana. Kaleta hiyo mwenyewe na gari lake, ilifungulia hiyo usiku na wakarekebisha, na ndipo nikatoka hapo nikafika mahali ambapo nimelala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza urafiki, ni vizuri kujua watu. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaendelea niruhusu, maana itakuwa makosa, ninajua nitaulizwa. Nilipotoka nyumbani nilipatiwa salamu, na pia asubuhi kabla sijakuja hapa nikaongea na mke wangu, nikamwambia mimi nimelala salama, nimeamka na ninyi uko je? Kaniambia kwamba mahali unaenda wape salamu zangu, naomba kwamba mkaweze kuzipokea. Pia nataka mpokee salamu kutoka kwa timu ya Joshua Nation, maana wanajua kwamba niko hapa. Salamu zingine kutoka kwa director wetu, because ninafanya chini ya uongozi fulani pia, na napenda hivyo, nanyenyekea, lakini nashukuru maana wamenipa nafasi, wananiaminia. Pia kutoka kwa ofisi kuu ya Joshua Nation US Colorado, leo hii wanajua niko hapa, na baada ya kutoka hapa lazima nipeane ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitaki niongee mengi sana, maana muda wetu umeenda. I like being myself. I like being a man of my words. I like you being my own example. So being a teacher, being a leader, I'm always humble. I like obeying. And as I have said, I like being an example. And being a good example, but not a good example. You know, you can be a good example to some people, and maybe also you can be a bad example. Niruhusu niseme hivi, katika maisha haya kila mtu atajulikana, na aidha utajulikana kwa uzuri wako ama utajulikana kwa ubaya wako. Bwana asifiwe sana. Watu watakusema kwa ajili ya mema ambapo uliwatendea, ama watu watakusema wakikukumbuka kwa mabaya na vile ambavyo ulikuwa msumbufu. Sasa ni wewe ambapo unafanya uamuzi, unataka watu wakukumbuke katika hali gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nishukuru Mungu sababu ya kibali na nafasi ambapo amenipa kwa ufupi sana, dakika mbili tatu, alafu nilete ujumbe kwa ufupi pia na tuweze kumaliza. Nashukuru Mungu kwa kibali na neema ambapo amenipa, licha kwamba watu wengi hawezi wakaelewa kufahamu, na imefanyika kila mahala ambapo ninaenda napozungumza. Many people do not believe that what I'm saying and what I'm talking is true, because they never believe maybe somebody like me naweza kuwa nimeishi maisha ya taabu au maisha ya shida. Nataka niseme tu kwa ufupi, nisaidie mtu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kusimama mahali ambapo nimesimama leo hii na kuwa vile ambavyo nilivyo ni kwa neema yake Mungu. Kama sio neema, singekuwa vile nilivyo, asingekuwa mahala ambapo nipo. Very briefly, nimezaliwa katika jamii kubwa, lakini jamii maskini. Many times people talk about poverty, but let me tell you today, kuna watu wanaongea kuhusu maskini, lakini hawajui maskini ni nini. I wish I could have more time for this. Lakini mimi ukiniuliza umaskini nini, nitakwambia umaskini ni nini. Because I lived A poor life simply because I was born and raised from a poor family. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka miaka zangu za kule nyuma before niingie shule, mimi sikuwahi kuvaa shati, sikujua uzuri wa shati. Sio kwamba nilichukia, lakini sikuwa na moja. Bwana asifiwe sana. I could only wear a short. Na ilikuwa hiyo moja. Inafuliwa usiku, saa ile unaenda kulala, inaandikwa hapo, ukiamka kesho yake asubuhi unavaa unatoka. Bwana asifiwe sana. And that was my life. Hallelujah. Amen. Kuongezea kwa hayo, kwetu kula ilikuwa shida. Ndio kwamba nimezaliwa katika jamii kubwa. Kwetu tumezaliwa zaidi ya 8. All my elder brothers walikuwa nje kutafuta. So nilikuwa nimebaki nyumbani peke yangu. And because of that we are despised. Because of that people talked ill of us and criticized us. And every bad example was given from our home or with our family. Kila mfano mbaya. Kwa sababu baba alikuwa mlevi, tukaitwa walevi, na tukasemekana kwamba sasa kama kuna mahali walevi wamezaliwa. But I thank God I'm not drunk today. Maana kama ningalikuwa mlevi, singalikuwa nimesimama mbele yenu. Maana Mungu anajua kubadilisha mambo. Na Mungu anajua kugeuza historia yako. Maana Mungu sio kama mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Sababu ya muda, kafika siku nyumba yetu ikatuangukia. Maana ilikuwa nyumba ya nyasi kule kwetu zamani, kulikuwa na nyumba ya nyasi na ya matope. So sababu ya jua na mvua, na baba hajali kama kuna jamii. So ikafika mahali nyumba ikaanguka ukuta mzima upande wa bedroom. Lakini sababu ni kwetu hatungehama. Watu ili tuliingia shambani, tukakata matawi ya ndizi na tukaezeka, tukafunikia hiyo mwanya, maana tungerudisha udongo ungeanguka. Nakumbuka siku moja, one of my uncles, kwetu tuko sio lami, lakini boma letu kuna njia inapita kubwa ikitoka kwa shopping center. Kuna mahala ambapo mama alikuwa amependa kuketi sana. So alikuwa ameketi hapa anapumzika baada ya kutoka vibarua, maana angefanya tuweze kupata labda kitu cha kukula. Bwana asifiwe sana. So alipokuwa ameketi hapa anapumzika, mtu ambapo anamfahamu, mtu wa jamii, anamuita shemeji, akawa anapita kutoka kwa soko, akamuona ameketi hapo, akamuita kwa jina lake. Mama akarespondi kwa furaha, maana ni mtu anajua, akajua kwamba leo anataka kumuongelesha vizuri. Lakini kila alipomwongelesha kikwa kizuri. Nakumbuka nilipotoka shuleni nilikuta mama analia. Nimesema mimi shida iko wapi? Mama hakutaka kuniongelesha. For the whole of one week tulikuwa tunajaribu kumuongelesha, lakini mama haongei, ni kulia peke yake. Kafika mama nikamwambia mama, itabidi, maana mimi ndio niko naye hapa. Sasa usiponiongelesha siku ya leo, so itabidi kwamba sasa nihame hii boma, nitafute mahali pa kwenda sasa, because you are the only person here. So if you cannot not talk to me and tell me what is really disturbing you, then sioni haja ya kukaa hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa mama akafunguka, akasema, mwanangu, sio kupenda kwangu, lakini siku fulani nilikuwa nimeketi pale, nimezoea kuketi. Mtu fulani alikuwa anatoka kwa duka, akafika hapo kwa geti, akaniona, akaniita jina. So kuniita jina hivi ndivyo aliniambia, na wewe msichana mrembo kama wewe, mahali ulitoka hukuona mwanaume kwa maana baba angekuoa, ukakubali kuolewa na mtu maskini kama huyu ambaye amekuwekwa kwa tabu kama hii. Ninakuhurumia sana, maana katika kijiji mzima ni wewe tu peke yako utakufa ukiwa maskini. Na katika kijiji mzima, angalia nyumba yako, kwako hakuna nyumba mabati itakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa mama, hiyo tu ndio ilikuwa inakusumbua, hiyo peke yake haingekusumbua.
Maana yeye sio Mungu na hajui kesho. Bado tuko na kesho. So nikamtia mama moyo, kwambia mama, bado kuna kesho, na kesho yetu niko na hakika, kesho yetu niko na imani kwamba kesho yetu itakuwa nzuri, kesho yetu itabadilika. Haya mambo ambapo anaongea leo mama, niko na hakika kwamba kesho atabadilisha, ataongea vyema. Mama akatulia. Ningekuwa na muda wa kutosha, watu wangekuja mapema. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye alikuwa amemkejeli mama na kumwongelesha hivyo, si kwamba alikuwa amejenga kwake vizuri, licha kwamba alikuwa anafanya kazi Eldoret kwa Rivatex. Sasa ndiye alikuwa ameanza kujenga nyumba ya mabati. Hata alikuwa kwa nyumba ya nyasi, lakini sasa ndiye alikuwa ameanza kujenga ya mabati, haijaisha. Sasa Mungu ni Mungu. What happened? Hiyo nyumba aliingia ndani akiwa amekufa. Aliingia ndani akiwa amekufa. Hakuwa amemaliza, aliwacha nyumba hajamaliza na akakufa. All of a sudden. But I want to thank God. Bwana asifiwe sana. Siku moja nawalika kwangu. Kwangu sio kwetu. Because I'm praying and believing God. So nitawalika kwangu sio. Niko na kwetu na niko na kwangu. Sisemi hivyo kujisifa ama kujiinua. Najua kwamba I'm minister to somebody. Bwana asifiwe sana. Mungu alitusaidia na akatuinua kutoka siku tulipoendelea kumwamini Mungu na kuomba Mungu, akabadilisha historia ile mbaya. Bwana asifiwe sana. Nimeambia nimetoka Bungoma. Bungoma sio kwetu kuzaliwa. Bungoma nilienda kununua. Bwana asifiwe sana. So nimenunua, niko kwangu na niko na kwetu. Na kwetu nashukuru Mungu sababu mama bado yupo. So wanaenda kumtembelea kumtia moyo. Ndio mama, haya ndio nilikuwa ninakwambia. Wale waliokuchekelea wako wapi? Waliosema hivi wako wapi? Angalia mahali Mungu amekufikisha, angalia mahali Mungu amekutoa. Bwana asifiwe sana. Walioitwa wajinga leo hii hakuna mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. My last born sasa hivi ako KMTC, ako KMTC anafanya medical. That is my last born. So kama ningalikuwa mjinga angekuwa ako college. Bwana asifiwe sana. Ingine nitarudi alafu tutaongea ama tutasema. Sababu nataka niokoe muda. Niruhusu twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wake wa 11 wa 22. Matthew chapter number 14 and verses 22. Because of time I'm going to read only verses 22, alafu mengine nitazungumzia kidogo ninapomalizia. Na Bwana Yesu atatubariki sana. The Bible says from my English translation, Matthew 14 and verse 22. Immediately he made the disciples to get into the boat and go before him to the other side, while he dismissed the crowds. Heavenly Father, in the name of Jesus, we just want to say thank you so much because of your love and your grace upon our lives, and because of the opportunity that you have given to us, O God, that we may gather together, that we may be able to share together, that we may be able, my Father, to talk of what you have done. Thank you, Jehovah, for this word. How I pray in the name of Jesus, may this word bring a change into our lives and into our hearts, into our families, oh my God. May this word, oh my God, be able to open our spiritual ears and eyes to perceive and to see exactly what you have for us. Holy Spirit of God, we want to surrender to you and invite you once again. Just come down and take over and speak unto us right now. For we want to listen from you. For we know only one word from God can change our situation. And that's what we need today. In Jesus' mighty name that I do pray and believe. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee generally, sio kwa wale ambapo wanafuzu, lakini kwa sisi wote. Mahali mambo ambapo tunapitia sisi wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maybe if you are writing something, you can write down the title of this message. Is Raising Beyond.
Raising beyond the ordinary. Kuinuka zaidi ya mambo ya kawaida. Kuna vitu katika maisha ama kuna mambo ambapo tunaona kwamba ni kawaida na tunafanya mazoea, maana yamekuwa ni kawaida. Lakini kama Mkristo ama kama mtumishi wake Mungu, Mungu ametuita kwamba tusitosheke na mambo ya kawaida, lakini tuinuke zaidi ya mambo ya kawaida. Hallelujah. We know the story. Now, this was after Jesus ministering to a crowd of people, because Jesus understood the seasons and he understood the reason why he was here on earth. Hallelujah. Sasa baada yake Yesu kuhudumia watu, maandiko yanasema kwamba akawaambia wanafunzi. Amen. Akaambia wanafunzi ya kwamba waingie katika chombo. Immediately he made his disciples to get into the boat and go before him. Akawasababisha wanafunzi wake waingie katika chombo wamtangulie.
Yes.
Kuna swala ambapo nimekuwa nikijiuliza, maana wamekuwa na Yesu wakiketi pamoja, wakitembea pamoja, wakifanya mambo yote pamoja. Wamekuwa na Yesu katika mkutano. Sasa imefika wakati Yesu anaambia kwamba ingieni katika chombo munitangulie. But nobody dared asking Jesus, ikiwa tutakutangulia wewe utafikaje mahali tunaenda? Hiyo utajazia, sitaki niende hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu akaambia waingie katika chombo wamtangulie. Na maandiko yanasema kwamba the moment they got into the boat, then after Jesus had dismissed the crowds, maana Yesu ndiye alibaki kuaga watu. Maana Yesu alikuwa mtu wa watu. Now if you are a person, you are here, listen to me very carefully. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now listen to this carefully if you are a pastor or a leader. Tumefika viwango ambavyo wachungaji tumesahau mwito wetu number one. Number two, tumesahau aliyetuita na tukasahau kwa nini tuliitwa. Now, you cannot be a pastor without people following you. You cannot be a pastor without the flocks that you are watching and tending unto.
Yes.
Pastor is not a title, but a pastor is a calling that God has called you. Na Mungu amekuita ili kwamba ushughulikie mioyo ama kondoo ambazo amekupa. That most of us imefika mahali whereby you become so much careless. We don't care about the people. We don't care the flocks, but we only care for what we want and what we need. Ibada inapoisha, ninashangaa. Mimi Mungu amenipa neema ya kutembea. Kenya hii nimetembea kwingi. Nimeingia kwingi makanisa makubwa na madogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ambaye unapoenda katika ibada zingine, ibada inaanza mchungaji hayupo. Lakini ibada imeanza maana ameassign watu wa kuendesha. Sikatai, ni vizuri kudelegate. It's good to delegate authority, but we don't delegate the ministry.
Yes.
Kama mchungaji, ibada inafaa ianze ukiwa. Kama kuna mtu wa kwanza kuingia kanisani ni mchungaji.
Yes.
Lakini wewe ndio unakuja umechelewa wakati ambapo ibada imeanza inaendelea. Na unapokuja kuna wengine pia hakuji kuingia kanisani. Especially wale ambapo Mungu amebariki na facilities za kutosha, anapokuja anaingia kwa ofisi anaketi. Ibada inaendelea amekaa. Anangojea mbio mchungaji, unajua now is your time to come and preach. Then anatokea mlango mwingine uko hapa nyuma, mnamshtukia mtu wako kwa jukwaa na anaanza kuhubiri. Immediately after the preachings, hana nafasi na watu kujua nini walikuwa, anarudia tena katika hiyo mlango. And if at all you want to see him, you need to book an appointment. Let me tell you today, we don't need an appointment.
Right.
Kama wewe ni mchungaji wa tabia kama hiyo, I wish. Bwana asifiwe sana.
Because that's not what God calls us to do. Yesu akawaaga watu. Baada ya kuaga watu, maandiko yanasema akapanda mlimani, akaenda kuomba. Maana alijua mahali uwezo wake unapatikana, alijua mahali nguvu zake zinapatikana.
Yes.
That's why when you read the Gospels, anasema ya kwamba mimi sifanyi lolote ambapo sijaona Baba akifanya. Anasema kwamba siongei neno lolote ambalo sijasikia Baba wangu akiongea.
Oh yes.
Leo hii tumefika mahali ambapo most of the pastors we talk what you have never heard from Jesus, na tunataka watu watuamini ya kwamba kweli Yesu ametuongelesha hata wakati ambapo Yesu hajatuongelesha.
Uh-huh.
Wachungaji, turudi tumtafute Mungu, turudi tukae chini tutulie katika uwepo wake Mungu, tumtafute Mungu ili kwamba Mungu atuongeleshe.
Oh yes. Yes. Amen.
Mungu amesema na Mungu hajasema.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Yes.
I mean, I believe I'm talking to somebody today.
Yes.
Hallelujah. Yesu akapanda juu mlimani akaenda kuomba. Na maandiko yanasema kwamba alipokuwa mlimani akiomba, ilipokaribia masaa jioni, alipotazama, the Bible said that the boat was at a distance almost in the middle of the sea.
Mm-hmm.
Hiki chombo kilikuwa kimeenda.
Yes.
Yesu akatazama na akarudi akaendelea kuomba. Baada ya kuendelea kuomba, maandiko yanasema alipotazama tena chombo hiki, bahari ilikuja ikachafuka, kukakuwa na upepo na mawimbi na dhoruba. Praise the name of Jesus. Whereby the Bible says the boat was almost sinking and breaking. The disciples are crying for somebody to come and rescue them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui uko wapi siku ya leo. Sijui chombo chako kimefika wapi siku ya leo.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes nafika mahali ambapo tunaomba tukifikiria kwamba Mungu atatokea njia hii. Now let me tell somebody today, God has so many ways and God has so many doors.
Yes.
Yes.
Mungu hatakuja vile ambavyo unafikiria na hatakuja vile ambavyo unatarajia, lakini yeye anajua wakati wake wa kukuja.
Yes.
He knows the right time. He knows how and he knows how he is going to make his way to you.
Amen.
Yours is to believe, to be obedient, and to follow the process. Because the process of God is no longer our process. The formula of God is no longer our formula. The plan of God is no longer our plan. Andiko linasema wanafunzi walikuwa wanalia, maana upepo ni mkali, mawimbi na dhoruba, chombo kinajaa maji karibu kizame. Sasa wakawa wanalia kwamba wanahitaji mtu akuja kuwasaidia. The Bible says when Jesus saw that, he came down from the mountain. He started walking on the water on the sea towards the disciples in order to rescue and save them.
Mm-hmm.
But the Bible says when they saw Jesus walking on water, because nobody had walked on water, and we know what the Lord says.
Uh-huh. Yes.
Praise the name of Jesus. There's nobody who can walk on water.
Yes.
You can only swim if at all you know how to swim, but you cannot walk on water.
Mm. Yes.
Lakini Yesu akakuja anatembea kwa maji, anaelekea mahali wanafunzi wako, maana walikuwa wamelia, wanataka mtu wa kuwasaidia. So Papa said Jesus was aiming to save and to rescue them because they had prayed and they were still in anguish crying. But the Bible says when they saw him, walipomuona ndipo akashikwa na hofu sana, wakasema sasa hili ni pepo linakuja kutumaliza. Let me wind up and cut my story short. The Bible says Yesu akaongelesha, kwambia kwamba msiogope, ni mimi. Sometimes katika maisha ya huduma na katika maisha ya wokovu, because of the circumstances surrounding us, because of the situations that we are facing, inafika wakati hata Mungu anapoongea huwa bado tunamshuku, hatusikilizi. Tunaona hapa katika hali hii, maybe it's too late, there's nothing that can happen. There's nothing that can change. I am here to remind somebody ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani kwake Mungu.
Amen.
Even when things are messy, but Jesus is always able to reach into a situation and to change everything. Yesu akasema ni mimi, msiogope. Lakini Petero akasema, Bwana, kama ni wewe. Unaona, wamekuwa na Yesu siku hiyo hiyo, sio jana. Wamekuwa na Yesu. Yesu akamwambia tangulieni, nitakuja. Wamemwona Yesu vile alikuwa, wanajua sauti yake. Amesema ni mimi, msiogope. Lakini Petero akasema, Bwana, kama ni wewe, niruhusu nami nitembee juu ya maji. Praise the name of Jesus. Do you know we need to believe the word of God even without any sign?
Yes.
As a mature believer, as a mature Christian, you don't need a sign to believe.
Oh, yes.
But you need to believe every word as long as you have confirmed that this is the word of God.
Amen.
Ishara ni kwa watoto wa kiroho, wale watu hawajakomaa
Yes.
ndio wanahitaji ishara ili kwamba wakaweze kuamini.
That's true.
Lakini ambapo umekomaa katika imani, katika wokovu, umekomaa katika Ukristo, you don't need a sign.
Oh, yes.
You just only to obey and to believe God that God has said is going to happen.
Yes. Amen. Oh, yes.
But I thank God. Hallelujah.
Amen.
Yesu akamwambia, okay, njoo. Maana umetaka kutembea juu ya maji, njoo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petero akasikia Yesu anasema njoo, akaamini hilo neno. Hallelujah. Akatoka ndani ya chombo, akakanyaga juu ya maji.
Yes.
Listen to me. As he was doing that, his focus or his gaze was upon Jesus.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kaanza kutembea juu ya maji. Hallelujah. But immediately akafikiria, what does the Lord say? Nobody can walk on water. Akafikiria, who am I? I'm still Peter. Akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia bahari. Bahari bado ilikuwa imechafuka, sio kwamba ilikuwa imetulia. Bahari bado ilikuwa imechafuka. Mawimbi bado yalikuwa yapo, bado kulikuwa na usumbufu. So maandiko yanasema kwa the moment alitoa macho yake kwa Yesu, akajiangalia kama Petero na akaangalia bahari, akaanza kuzama. Let me tell somebody today, usitoe mtazamo wako kwake Yesu.
Amen.
Hata kama mambo ni mengi yamekuzunguka, hata kama mambo ni mengi yamekuzingira, hata kama hakuna kitu ambacho kinafanyika, naendelea kumtazama Yesu Kristo. The moment you take your eyes away from Jesus, you will start sinking.
Oh, yes.
But I thank God. Petero akatambua mara moja. Alipoanza kuzama, akakumbuka kuna yule aliniambia nitembee juu ya maji.
Oh, yes.
Mara moja akamwambia, Bwana, ninazama, niokoe. The Bible says Jesus reached his hand na akamnyoshea mkono wake, akamshika mkono wake na akamwokoa Petero, akawacha kuzama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka kusema ni siku ya leo wapendwa, wacha tumtazame Kristo, maana jawabu lako liko kwake Yesu. Wacha tumtazame Kristo, suluhisho lako liko kwake Yesu Kristo. Unapozidi kumtazama Jehova, hata kama bahari imechafuka, Hata kama upepo na mawimbi ni mengi, but as long as unamtazama Yesu Kristo, utatembea juu ya maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno moja peke yake linaweza kubadilisha hali yako. Neno moja peke yake linaweza kubadilisha maisha yako. Hata kama madaktari walisema hautapona, nimekuja nikutangazie kunaye daktari aliye juu, na anaposema kwamba utapona, unaenda kupona bila daktari. Maana maandiko yanasema katika Isaya 53 ya kwamba kwa mapigo zake Yesu tulipata uponyaji. Now listen to this, the Bible says that we were healed, not that we will be healed.
Yes.
Maana ukiamini kwamba utapona, utaendelea kuamini utapona na hautapona. Maandiko yanasema kwamba tulipona.
Amen. We were healed.
Yes.
We were healed,
Yes.
You are healed.
not that we will be healed.
No. You are healed.
Tulipona.
Yes.
Yes.
Shida ni kwamba tunaamini kwamba siku moja nitapona.
Uh-huh.
Hautapona hiyo siku moja. Bwana asifiwe sana. Lazima ubadilishe mawazo na mtazamo na uanze kukiri kwamba nimepona. Hata kama bado nasikia uchungu, hata kama bado niko na maumivu, lakini maandiko yanasema kwamba nimepona. Paulo akaandika akasema nini? Let the weak say that I am strong.
I am strong. Mm.
Let the poor say I am rich.
I am rich.
And let the sick say I am healed.
I am healed. Mm.
Shida ni sisi, sio Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Shida ni sisi, sio Mungu. The Bible says at the cross, he said, Father, it is finished. Akiwa msalabani, sema Baba, imeisha.
Mm.
Kazi ulionituma kufanya, maana ulinituma kuhubiri, Baba, nimemaliza, nimehubiria. Ulinituma kuponya, Bwana, nimekamilisha kazi, nimeifanya. Ulinituma kukomboa na kuinua, kazi yote nimeifanya, nimekamilisha. Ilikamilika pale msalabani. Lako ni kuamini na kudai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amini kwamba imetendeka, amini kwamba imefanyika, amini kwamba imekuwa.
Amen.
Maandiko yanasema tulipona, sio kwamba tutapona. There's no sickness that God cannot heal.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Be it cancer, God heals. You can name it, whatever it is, but God heals. Wewe ni kuamini na kutii na kuanza kutembea katika hiyo ahadi na kuanza kutangaza.
Amen.
Usingoje ifanyike ndipo useme imefanyika. Hallelujah.
Mm.
Today I was to give you 4 points, lakini sina muda wa kutosha. Lakini kwamba kufanya mambo ama kuinuka zaidi ya mambo sio ya kawaida, number 1, you must have faith.
Mm. Amen.
Yes.
Jambo la kwanza, lazima uwe na imani, na sio imani ya kawaida, ni imani sio ya kawaida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
And you can grow into your faith because you grow day by day in faith. So you can ask God to help you so that you may grow into your faith. Number 2, you need to be obedient to the word of God. Obey every word that God says. Because neno lake Mungu sio kama la wanadamu. Sasa tii kila neno ambalo Mungu amelisema. Number 3, you must be willing to take a risk. In order to raise above the ordinary, you need to take a risk. Kuna watu wengi ambapo wanaogopa, hawataki kuhatarisha maisha yao. Ili kwamba Petero atembee juu ya maji, alihatarisha maisha yake. But he acted upon the word of God. Katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya huduma, you need to be ready to risk. Kama hautahatarisha maisha yako, huduma yako haitaendelea, huduma haitakuwa, maisha yako hayatapanuka, hayatanawiri. Lazima uwe mtu ambapo unahatarisha maisha yako ya kila siku kwa ajili yake Yesu Kristo. Is the name of Jesus.
Amen.
Alafu mwisho, always focus on Jesus. Don't focus, don't look on people. Bwana asifiwe sana. Najua 2027 haiko mbali.
Sijui huku kwetu, lakini nimekuwa nikiona kwingine hata kwetu. Sasa hii watu hawapumziki, hata wachungaji, lakini mimi nimejitenga nao, maana niko na sababu.
Amen.
Mtazamo wangu sio kwa wanadamu, mtazamo wangu ni kwake Yesu Kristo, maana Mungu ndiye aliyeniita na Mungu aliyeniita alikuwa na sababu.
Yes. Mm.
Ye Mungu aliyeniita alijua na ako tayari kunitunza, ako tayari kunisaidia.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hivi mbio zimeanza, wanasiasa wameanza kujitokea kukimbia kimbia, so watu wanakimbia kila saa, wakisikia ndio hao wanakimbia huko, na shida ni kwamba mpaka sisi ambao tumeokoka tunajikuta huko pia. Samahani, mimi ukinitafuta hautanipata, maana mimi ni mimi ninajijua.
Mhm. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtazame Yesu, maana ukimtazama Yesu hakuna siku utashinda.
Amen.
Ukimtazama Yesu hakuna siku utalemewa. Yeye kila wakati ako tayari kukuinua, hata wakati ambapo watu wamekusahau, wakati ambapo watu wamekuacha, Yesu atakuja kwa kiwango chako.
Yes.
He will always come to your level in order to rescue, in order to help. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to come out from your comfort zone.
Mm.
Kuna watu hata wachungaji wengi wanaona kwamba mahali yako ako salama, kila kitu kiko sawa, kwa hivyo hawezi kutoka hapo. You need to come out of your comfort zone in order to raise above the ordinary.
Mm.
Petero angeona ilikuwa heri kwake kubaki ndani ya mashua hata kama ilikuwa inapigwa na maji, but already he was somehow secure than endangering his life and stepping on water. But you know, and you see what? He left the comfort zone because he had to say, come.
Yes.
Yesu anaposema njoo, anajua kwa nini anasema njoo. So you need to come out of your comfort zone in order to raise above the ordinary things. God has called us not to be ordinary, but God has called us to be extraordinary. God has not called us to do the ordinary things, but God has called us to do extraordinary things. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We need to rise above the ordinary. And for us to rise above the ordinary, then we need to remember, we need to have faith. We need to be obedient to the word of God. We need to take a risk and to focus on Jesus. And the rest, let Jesus do it. Maana yeye ni mwaminifu.
Amen.
Hakuna siku atakuangusha, hakuna siku ambayo atakuachilia. Nikimaliza maandiko nasema katika Ibrania kwamba sitawaacha wala sitawasahau. Hii neno lake Mungu. Wanadamu kwa wakati fulani wanaweza wakakusahau, wanadamu kwa wakati wanaweza wakakuacha, lakini Yesu haijalishi hali yako, yeye hatakuacha wala hatakusahau. Hakumwacha Petero wala hakumsahau Petero. Alikuwepo katika hali ya kumsaidia, alikuwepo katika hali ya kumwinua na kumfanya kwamba akaweze kusimama tena. Ni ombi langu siku ya leo ya kwamba Bwana anaenda kutusaidia. Ni ombi langu siku ya leo Bwana anaenda kubadilisha hali yetu. Ni ombi langu kwamba Bwana abadilishe historia yetu. Ni ombi langu kwamba bahari yako iliyochafuka, wacha Bwana akaweze kuituliza. And sometimes God or Jesus will not calm the storms. Nataka nipate na kumalizia. Because wakati mwingi sasa tunaomba Bwana tuliza mawimbi. Nataka nimalize na hesabu ya wakati. Wakati mwingine Bwana hatatuliza mawimbi, lakini atatuliza nafsi yako.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Bwana hatatuliza mawimbi wala hatatuliza bahari. Bahari itaendelea kuchafuka, mawimbi yataendelea kuwepo, upepo utazidi kufurika, lakini Bwana atatuliza nafsi yako. Hallelujah. Because he knows.
Mm.
And what we really need is not the storms to be calm, but what we need is our souls, our hearts to be calm. Shangaa nini ambacho kinaendelea.
Maana Mungu ametuliza nafsi yako. Mungu ametuliza moyo wako. Bahari itaendelea kuchafuka. Namaanisha nini? Hatutaepuka shida. Shida zitaendelea. Matatizo yataendelea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kama Mungu angetaka tusione shida, ingekuwa kwamba immediately unapookoka anakuchukua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio lengo lake Mungu. Anakuokoa na anakuweka hapa duniani.
Okay.
Na hapa duniani kumejaa dhiki na shida. Lakini bado anakuacha ukae hapa duniani. Maana tuokoke sababu ya kwenda mbinguni. Tunaokoka ili kwamba katika hali ya kuokoka tumtukuze Mungu na tumishie Mungu katika maisha yetu ya wokovu.
Amen.
So najua tuko hapa duniani na shida ziko, tabu zipo, lakini yeye anatutuliza. Mambo ni mengi, sina muda.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu akupe amani katika moyo wako siku ya leo.
Amen.
Wacha Mungu akupe kutulia. Hata kama bado mwili wako unakuuma, lakini wacha Mungu akupe kutulia na aweze kuinua kiwango cha imani yako na uamini kwamba kwa mapigo yake Yesu, neno lake limesema kwamba nilipona, na sasa ninadai kwamba mimi nimepona.
Amen.
Tusimame kwa miguu zetu. Because naweza kuendelea kuongea sana. Wanasema mahali hawataona nuru, maana wamezaliwa na mjinga, wamezaliwa na mtu ambaye ni mlevi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kile nataka kusema hiki. 3 years ago nikaenda hospitalini just for normal checkup. Nilipoenda wakanipima pressure yangu. Aliyekuwa ananipima alikuwa mama. Akapima mara ya kwanza, akasema hapana, wacha turudie tena, labda hii mashine sio mzuri. Mimi nimeketi nimetulia. Akapima mara ya pili, akasema baba, wacha pia tupime mara ya tatu.
Aha.
Akapima mara ya tatu. Alipopima mara ya tatu kwanza kwamba baba, unakuanga na pressure. Kwambia mimi sina pressure, labda ndio inataka kuanza. Sema hii pressure yako sioni ikiwa mzuri. Inabidi tuweke kwa dawa, tukuweke kwa dawa, lakini wewe ndio utaamua. Kwambia mimi sitaki dawa maana sina pressure. Kwa mfano kwa jamii yenu kuna mtu ako na pressure. Kwambia kwamba kwa jamii yetu sijawahi kusikia. Nikatoka. Baada ya mwezi mmoja nikarudi pia. Akapima pressure, kaniangalia, akaniambia baba, hii pressure yako usipofanya kitu kuna hatari. Nikakataa dawa mara ya pili. Mwezi wa tatu nikarudi check up, maana kuna kitu nilikuwa nafuatilia. Kapima pressure, nikaenda kwa daktari. Tukakaa kwa ofisi ya daktari. Daktari anaangalia matokeo, ananiangalia, anainama na haandiki, hafanyi chochote. Mwambia daktari, mimi sikuja hapa tuangaliane na wewe. I am a busy man, niko na kazi ya kufanya. Hebu niambie kile unataka kuniambia haraka niende.
Aha.
Anainua macho ananiangalia, anaangalia matokeo, alafu anatingiza kichwa. Baadaye akaniuliza, na mzee, baba nikuulize, ulifikaje hapa? Nikamwambia nimefika vile ambavyo nimefika.
Aha.
Uliletwa na nani? Nikamwambia nilijileta, sikuletwa na mtu yoyote. Ulikuja ukitembea kwa pikipiki, kwa gari? Nikamwambia nilikuja kama naendesha gari. Wewe mwenyewe umeendesha mpaka? Nikamwambia mimi sina driver, nimejiandika mimi mwenyewe.
Aha.
Kwa hivyo nimejiendesha mpaka hapa na pia najiendesha kurudi nyumbani.
Mhm.
Kaambia mzee, sasa hii pressure yako mahali imefika, kuna vitu viwili vinaenda kufanyika. Na vitu viwili, ya kwanza ni stroke na ya pili utapoteza macho yako, hautaona. Kwambia daktari, hii ni yako, ndio unasema. Hii ni yako, ndio unasema, lakini sio yangu.
Aha.
Lakini you can do what you want to do. Siku akanilazimishia dawa. Kakubali tu, nikaanza dawa ya pressure. But I was praying and I was believing God. Kwa naomba na kuambia Mungu, Hii sio maisha ambapo ulikusudia kwamba mimi niishi.
Mm. Mm.
Maana najua kwamba maandiko yanasema ABCD.
Mm.
Na nikaendelea kudai, nikaendelea kutangaza.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaaminika kwamba ukishaanza dawa ya pressure hauwezi kuacha.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni miaka 2 simezi dawa ya pressure.
Amen.
Glory.
Mimi ndio huyu niko hapa. Na sisikii kama kuna dalili ya pressure because ninajua vile wewe inaanza. Miaka 2 nikaambia Mungu, mimi haukuniumba katika maisha kama haya. Mungu uliniumba nikutumikie.
Yes.
Na lazima nikutumikie.
Niguo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So nikajiambia hii dawa, maisha yangu sio dawa. Nikaanza kuskip. Ilikuwa asubuhi na jioni. So nikasema hivi ndio tutafanya na Mungu niko na imani. Nitaruka ya asubuhi na nimeze ya jioni. Nikiamuka kesho asubuhi nitameza asubuhi na niruke ya jioni.
Aha.
Nikafanya hivyo kwa wiki moja.
Mm.
Wiki ya pili nikasema, nikaambia Mungu, Mungu sasa wiki hii siku mzima kutoka asubuhi mpaka jioni simezi dawa.
Mm. Aha.
Mungu nakubali wewe kama ni dawa nitakumeza wewe. Siku ya kwanza ikaisha. So nikaenda hivyo, ikafika wiki ya tatu nikaamua sasa nitaenda siku 3 bila kumeza dawa. Miaka 2 sasa simezi dawa.
Praise the Lord.
Neno moja tu la Mungu linaweza kubadilisha hali yako.
It is true.
Yes.
Hali ya last year nikaenda wakanipima, kaambia kwamba baba, tunaona kwamba kuna dalili fulani, sukari yako imepanda. Kaambia kama imepanda, kuna yule ambaye anaweza kuishukisha.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mimi siishi, ninaishi kwa ajili yake.
Yes.
Praise the name of Jesus. Nilipotoka huko nikakuja nikaambia jamii yangu, nikaambia lakini siwaambii muwe na wasiwasi. Mimi nisimwambia niko sawa. Maana anakuanga na wasiwasi. Na jana nilipoambia mtu tulisumbuana hakulala, ilibidi nipige simu karibu saa 6 usiku. Maana alipigia bibi yangu. Sasa naona bibi yangu ananipigia simu, "Daddy, uko sawa?" Nikamwambia mimi niko sawa, kwani kuna shida? Niambia nimetoka kuongea na mami nyumbani, anasema ameshindwa kulala kwa nini? Mwambia ambia mami nimemuongelesha niko sawa. Sasa ilibidi pia nipige simu. Nikamwambia mama, shida yako ni nini? Si ulale. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia unajua tunakujua. Nikamwambia mimi nimekwambia sina shida. Nikikwambia amini kile nimekwambia. Nimekwambia niko sawa, gari ndio ilikuwa na shida lakini sio mimi. Na mahali niko sawa sawa. Na kesho naamuka niende kufanya huduma.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. One word. Aliyeshinda tayari, sio kwamba utashinda. When God sees you, he sees a victor.
Yes.
God sees an overcomer.
Yes.
God sees a hero in you.
Yes.
God sees a mighty man and a mighty woman of God. God does not see you as people see you.
Yes.
Mungu anakuona tofauti. Don't be led and carried away with what people say.
Mm.
But allow the word of God to sink deep into your heart.
Oh, yes.
Let the word of God enter deep in your heart and change you.
Yes.
Wacha mawazo yako yakaanze kubadilika siku ya leo.
Niguo.
You know, shida ya mwanadamu hata sio roho.
Mm.
Shida ya mwanadamu ni hapa. Wakati akili yako na mawazo inabadilika, maisha yako yatabadilika.
Mm.
Anza kuamini tofauti siku ya leo. Yale mambo umeamini kwamba haitawezekana, anza kuamini kwamba inawezekana. Anza kuona kwamba yametendeka. Anza kujiona ukienda juu. Anza kujiona ukienda mbali. Anza ukijiona ukifanya vitu ambavyo si vya kawaida, vitu ambavyo wanadamu watakushangaa, maana hauko peke yako.
Yes. Yes.
Kuna Mungu aliyoko ndani mwako, na Mungu aliyoko ndani mwako ni mkuu, na yeye ndiye atakayekuwezesha.
Niguo. Yes.
Amen.
Inua mikono zako mbele zake Bwana. Nataka umwamini Mungu, sio mimi, lakini nataka umwamini Mungu, maana ni Mungu aliyoko na uwezo na mamlaka, ni Mungu aliyoko na nguvu za kutenda. I'm just only a servant, a vessel, delivering what God wanted me to deliver. Christ. Now, by the verse conferred upon me, the Joshua Nations Bible School International, Together with the government of Kenya, I now have the pleasure to command you to read and do all that pertains these certificates. Again, with the same powers conferred upon me, today being the 24th of April, year 2026, I have the honor to declare that all of you standing before me and holding your certificates, you have officially graduated from Joshua Nations Bible School. Now, having said that, now I have the pleasure again to command you now to turn your tassels from the left to the right as a show that you have graduated. Umeelewa?
Yes.
Hii kamba sasa badilisha ikuje upande wako wa kushoto. Ilikuwa upande wa kulia, sasa iwe upande wa kushoto. Na mimi kwamba labda maneno yanapita.
Yes.
Maana sasa umefuzu. Ulikuwa hujafuzu, sasa ulikuwa umeweka left. Sasa unaweka right, maana umefanya nini? Umefuzu. Sawa sawa. As you remain standing, allow me to charge you the following words. Then we pray. Pay careful attention to yourselves and all the flock in which the Holy Spirit has made you overseers, to care for the church of God, which he obtained with his own blood. But to therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abiding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. And last but not the least, and now I command you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and give you the inheritance among all those who are sanctified. Now, napotamatisha ndio niseme hivi. Namba 1 imesema pay careful attention to yourself. Kama wewe ni mchungaji, usisome Biblia sababu ya watu wengine. Usiandae ujumbe kwa ajili ya watu wengine. Any topic unatayarisha, itayarishe kwa ajili yako kwanza. A good teaching will minister to you and change your life before it ministers to others and before it changes others. Ujumbe mzuri usipokubadilisha na usipokuhudumia, hautahudumia watu na hautabadilisha watu. Na hiyo sababu makanisa mengi tuko na shida, wachungaji tukubishana na washirika, maana ulipopangia ujumbe na ujumbe haukuwa wako. So number one, take care of yourself. Jichunge mwenyewe kwanza kabla hujaenda kuchunga watu. Jihudumie mwenyewe kwanza kabla hujaenda kuhudumia watu. Maana wachungaji wanajisahau. Naenda kuhudumia watu na wewe unajisahau, unabaki tu. Take care of yourself before you take care of others. Love yourself. Because when you love yourself, with the same love, you'll be able to love others. But if you do not love yourself, you cannot love others. Tunaelewana? So pay attention to yourself. Jisikilize. Huu mwili wakati mwingine unaongea. Ukianza kuongea usidharau na usipuuze. Mwili wako ukianza kuongea usikilize. Mwili wangu unasema nini? Bwana asifiwe sana. Usijilazimishe kuja kwa pulpit Jumapili wakati ambao mwili umekataa. Hauwezi kusimama lakini unajilazimisha. That's why naamini kwamba mlifundishwa how to delegate. Delegate people to do the work of God. Maana kazi ya Mungu ni nyingi katika nyumba ya Bwana. Sawa sawa.
Yes.
Pay attention to yourself. Sawa sawa.
Yes.
And then nasema kwamba therefore be not, usikuwe mtu wa kusongeshwa. Na utasongeshwa wakati umekosa nafasi ya kukaa chini, kusikiliza na kusoma neno. So ni kumaanisha kwamba lazima ujipeane kwa neno kila wakati. Hii kazi nilisema nikianza sio yako. Kuna mwenyewe amekuita tu, amekufanya, amekuaminia. Wewe ni mwangalizi.
Hii kazi haufanyi bure. Huenda matokeo hutaona saa hii, lakini kuna siku inakuja utafurahia, maana hii kazi Mungu atakulipa na atakulipa kwa mambo matatu. Ya kwanza, Mungu anaangalia uaminifu wako. Namba 2, Mungu anaangalia bidii yako. Namba 3, Mungu anaangalia uaminifu wako. The obedience, faithful and hard working. And God is going to reward you. Allow me to pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, I want to thank you, Lord, for the opportunity. Thank you for the grace that you have released upon us, O God. Thank you, Lord, for these men and women who dedicated their time and their sacrifice to sit in class for my Father God, because they were seeking and looking for wisdom and knowledge. I know, Lord, it has not been easy, but by your grace, O my Father, O God, you have made it possible. And now, in the name of Jesus, as we commission them once again, I want to pray for your power over each and every one of them, O God. A special anointing that will break every yoke in the name of Jesus Christ. I pray, Lord God, as they go back to minister, Lord God, let a change be seen. Let a change be witnessed into their ministry and into their service, oh my Father, in the name of Jesus Christ. Their life shall not be the same. Their ministry shall not be the same. Even their families, oh dear God, shall not be the same. But from today, people are going to see and witness a change into their lives and into their ministry in the name of Jesus Christ. Lord, I speak once again upon them, O God. As the Bible says, you commanded your disciples that wherever you go, go and heal the sick. I pray now upon their lives, they shall lay their hands upon the sick, and the sick shall recover in the mighty name of Jesus Christ. I pray, dear God, they shall step on scorpions, the Bible says, but they shall not be harmed, because God, you are together with them, and you are going before them. Lord, you are going to protect them. You are going to cover them. You are going to take their battles, oh God. Lord, I want to pray right now for thy provision upon their lives, oh my God. Provision for the ministry and for this work, oh my God. Lord, I pray, my Father God, because you have called them not only into their villages, but you have called them to the nations. And so I pray and do send them in the name of Jesus Christ. Lord, provide all the finances that they need to further this gospel and to fulfill the calling in them. Mtakatifu, tunakushukuru na tunasema ni asante, maana unaenda kutenda. Katika jina la Yesu tuomba tukishukuru.